Wacha stoke.
Njeri.
Wacha stoke. Wacha stoke. Wacha stoke.
Njeri.
Njeri, Njeri,
Wacha stoke.
Njeri ni nini?
Ndio. Haya, mwache apumzike. Ulalishe pande ile hivi, angalie pande ile hivi kidogo. Bas. Haya, mwache, mwache tu kidogo, mwache tu, mwache tu. Mwache tu. Na kuamuru mami uanze kuongea. Ongea mami. Ongea. Ongea mami.
Njeri.
Ongea mami.
Njeri, mama ako hapa. Njeri, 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 yes mama.
Ndio huyo. Usimwamshe, usimwamshe, mlashe tu hivi pole pole. Mzee kaa hapo.
Mama, nimekuja, nimekuja, nimekuja mami, nimekuja, nimekuja mami. Ni nini mbaya mama? Mama, Njeri, ni nini mbaya? Nyamaza, nyamaza mami, nyamaza.
Mpea maji tena. Mpea maji. Kunywa kabisa kidogo tena. Kunywa maji.
Siku nilikasirika. Nikaambia Shiko kwamba mimi nimechoka. Na nitaambia mamangu. Shiko alichukua simu yangu akaipiga na ukuta alafu akanifukuza.
Unasikia?
Nikiwa sijui.
Unasikia?
Nikaanza tu kusikia sina nguvu, nikaanguka. Sijui anything kutoka hapo tena.
Pole mami.
Brighton the PL Street ni chafu. Ni chafu.
Mama Njeri.
Yes, Brighton.
Haya ni maajabu, lakini najua kilicho na mwanzo kina mwisho.
Maajabu we.
Daktari ameniambia amefika kulingana na location. I think ndio yule pale, yeah. Ndiye yule pale.
Okay. Sawa sawa.
Daktari. Ndiye yule pale. Njoo tu, njoo tu. Njoo tafadhali.
Salama sana. Asante kwa kuja. Yes mama.
Habari yako? Mzuri sana, mzuri.
Jambo. Salama. Yes.
Mi Mama Njeri.
Mama Njeri. Oh.
Nimeambia Brighton akupigie kwa
Uh-huh.
Daktari, naweza kuwekea sauti tafadhali?
Yeah, tafadhali.
vitu kadhaa kadhaa. I guess alikuwa amekuelezea kidogo. Sasa nataka tuende kwa nyumba. Hawajui tumeenda wapi. Tuende kwa nyumba. Sana sana uangalie mtoto.
Kuna shida na mtoto?
Huyo mtoto nilitoka huku 3 years ago, nikaenda UK. Sasa nimekuwa
Samahani kidogo hivi.
nikimuita, nimekuwa nikimpigia simu, hayuko vile alikuwa. Kila saa ako busy. Mtoto miezi 3 sijaiongea na yeye. Nikimuuliza mtoto ako sawa?
Mami, mwelezee tukienda sababu ya muda. Daktari unakuanga busy sana.
Sawa. Nikimwambia, nikimpigia simu hapatikani. Nikimwambia mtoto ako shule. Nimefika kwa nyumba nimepata mtoto amelala. Nimepata mtoto amelala. Ai, nikaambia Brighton hapana. Kuna kitu inaendelea, si mzuri. Nitakuja na hakuna mtu nitaambia. Sasa nimekuja, nimepata mtoto amelala, haongei, hafanyi kitu yoyote, na kuna mwanamke mwingine kwa nyumba mwenye alikuwa maneja wangu, nimeandika kwa kazi.
So kwa saa hii unataka nifanye nini?
Nataka kwanza ushughulikie huyo mtoto, tujue shida yake ni nini. Kwanza sana sana ni mtoto ndio nataka ushughulikie.
Okay. Ni vizuri kwa sababu unajua hizi siku watu wamekuwa wajanja na mambo mengi yanafanyika kwa ulimwengu wa roho. Lakini kwa sababu ushajua mahali kuna kimbilio, nafikiri utasaidika. Na usaidizi wako vile huyu ndugu amekueleza, sio mimi nafanya, ni Mungu ndiye anafanya.
Ni ukweli. Wacha tuingie, tuende tuwaone, juu hata hawajui nimeenda wapi.
Oh, vizuri. Oh.
Hawajui kabisa.
Aha.
Juu hata wataki nikae huko.
Huo mwanamke ananifukuza, hataki mambo ya nikae huko.
Mm. Ah.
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 Hataki kabisa. Bwana akiambiwa kitu kimbia, anakimbia.
Mm.
Rudi hapa, unarudi.
Mbona okay. Sawa, acha tufike kwa nyumba.
Eh.
Kwa sababu ile kitu nilikuwa nasema, mi naitwa Daktari Ondigo na
Mm. Nilikuwa na mwingine alikuwa anaitwa Mkari.
mm.
Eh.
Okay.
Mm.
Tuliwahi msaidia by the way wakati fulani, wakati alikuwa UK pale.
Mm.
Ah.
Kama alikuwa na tatizo lakini alisaidika.
Mm.
Mm.
Mhm.
Sasa ndio Brighton huyo alituacha.
Mm. Mm.
Brighton akaniambia ako na daktari mzuri.
Mm.
Sasa hapa ndio kwangu.
Mm. Nyumba ni gani? Ngoja.
Nyumba ni hii.
Mm.
Karibuni, karibuni. Karibuni. Niliwaambia nitarudi na mjue narudi kufanya nini. Ile madharau. Nimerudi. Si niliwaambia narudi.
Na huyu ni nani?
Niliwaambia narudi.
Umekuja na nani huyu?
Wewe usijali, si ni kwangu. Ni kwangu, maswali ni ya nini? Si ni kwangu. Tulia bwana. Onyi tulia. Tulia.
Boss, ni nini wewe?
Hebu tulia. Tulia.
Haya, umerudi kufanya nini?
Tulia. Si ni kwangu. Nini siwezi fanya kwangu na ni kwangu? Shida yenu iko wapi? Shida yenu iko wapi? Nyamazeni.
Huyu ndiye alikuwa manager.
Huyu.
Wewe unafanya nini wewe?
Hebu nipeleke mahali mtoto yuko.
Twende, kuja.
Mtoto ako sawa.
Wewe nyamaza.
Mm.
Karibu daktari. Njeri. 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 Mama. Karibu daktari.
Mm.
Tunamuita daktari?
Ni daktari.
Mimi sijaona daktari kama huyu.
Huyu ni daktari. Wako ako wapi?
Eh.
Si umesema mtoto, sikia vile kuna nuka hata ni aibu.
Eh.
Si umesema kuna mtu wa kumwangalia?
Mm.
Hata kubadilishwa ni shida. Hata kumbadilisha.
Huyu ndio babake.
Huyu.
Eh.
Anasema mtoto ako sawa, mtoto ako sawa. Na nimempata hivi. Hata ukimwangalia kukula ni shida. Angalia hata mkono. Hata sijui mwisho alikula ni lini. Haongei, macho iko hivyo. Hata ukiangalia mdomo mwisho sijui kama ilikula chakula. Una.
Wah, Baba Njeri.
Mwangalia.
Inakuaje?
Mimi nimekuja, nimeingia leo leo tu.
Mimi nashangaa ni mambo gani? Huyu ni daktari aina gani huyu?
Nimeshindwa. Wewe nyamaza. Nyamaza.
Mm. Huyu mtoto ako hali mbaya. Huyu mtoto amekaa, nafikiri hii ni wiki ya tatu kama sijakosea.
Nisijaongea na yeye miezi 3.
Hii hali saa hii, hii ni wiki ya tatu.
Amekuwa akinidanganya mtoto, ananiambia mtoto nimekuja nikapata mtoto amelala, ako busy.
Mm.
Asubuhi nimetoka mapema, mtoto alitoka.
Unaweza nipeleka kwa bedroom yenu?
Kufanya nini? Unaona hii maneno?
Wewe unashinda umewafuata nini? Kuja huku.
Hii ndio bedroom yenu.
Hii ndio bedroom yetu, hapa ndio nimewapata wakiwa burudani. Kikunywa mpaka wine huku nje.
Unajua ile kitu imefanywa kwa hii nyumba, mambo yameanzia hapa Yakapelekwa sitting room, alafu akamalizia kwa mtoto. Lakini kwa sababu sijakuja kufanya vitu zingine, umeniita specific nisaidie mtoto.
Nimekuitia mtoto. Mtoto kwanza.
Sijui Brighton utaniruhusu nisaidie mtoto, kwa
Mambo gani hayo?
Wewe nyamaza.
sababu ukiniruhusu nifanye mambo mengine nitafanya, lakini kwa sababu umeniita nisaidie mtoto, tutaenda kwa bedroom ya mtoto. Lakini kabla hatujaenda kwa bedroom ya mtoto, wakati mwingine mama, ulimwengu saa hii umejaa na mambo mengi, na binadamu saa hii sio binadamu.
Sana sana mtoto.
Hata yule ambaye ulikuwa unamtumainia unafikiria kuwa ndiye, sio ye. Lakini asua siwezi mlaumu huyu mzee, na laumu yule mama, kwa sababu ile vitu zenye zimefanywa ni vitu mzito, kwa sababu ya tamaa na kutaka kutajirika kutoka mahali ambapo hajafuna.
Na vile nimemsaidia.
Hiyo ndio kitu ambayo imefanyika. Kwa hivyo huyu mzee siwezi mlaumu.
Na vile nimemsaidia. Vile nimesaidia wa mama mwanamke.
Huyu mzee sina shida na yeye. Huyu mzee kwa sasa sina shida na yeye, kwa sababu hata yeye mwenyewe hajitambui.
Ni mambo gani unaongelea?
Hajitambui huyu. Ama nifanye mambo.
Hapana, kwanza mtoto.
Mambo gani?
Mtoto kwanza. Mtoto kwanza.
Eti daktari, daktari atafanya nini?
Nasikia kiburi.
Eh? Huyu daktari mgani huyu sielewi.
Ndio nashangaa.
Unasikia kiburi?
Eh?
Unaona? Huwezi kuja kuona mtoto wako? Huwezi jua, taka kujua shida iko wapi?
Hebu mama fungua hii miguu yake kidogo. Hebu mtoe hizi socks.
Unaona hata hakuna kuoshwa naoshwa. Hakuna. So unasikia vile hata kuna nuka makojo.
Nafikiri mama, huyu mtoto amefanywa hivi ili asiwe akiongea na wewe.
Miezi 3 sijaongea na yeye.
Huyu mtoto alibadilishwa mawazo, na nafikiri yule mahali yule mama alienda akafanya vitu, hata yeye hakuwa anatarajia mtoto atakuwa hivi. Lengo ilikuwa ni mtoto abadilishwe, sio kulala kwa kitanda. Mtoto huwa na, yani kuna vile mtu ambaye unaweza ona mko na mtu na si mtu. Hiyo ndio kitu alienda akafanyiwa, yeye akifikiria kuwa atachanganya mawazo ya mtoto. Lakini kwa bahati mbaya ile dawa imebadilika na ndimefanya huyu mtoto hivi.
Sasa daktari, tutafanyaje?
Ni kazi ngumu, inafaa, lakini hakuna kazi ngumu kwa Dr. Ondigo.
Njeri, Njeri, mama, amka.
Hebu nipe mkono wake.
Wewe.
Unaona? Unaona? Unaona ile mambo umefanya? Umejiletea, umeletea mpaka mtoto.
Mambo gani? Mambo gani?
Ona ile mambo umeletea mtoto.
Mzee, wewe ndio baba ya mtoto.
Mimi ndio baba mtoto. Na huyu mtoto ako sawa.
Mbona haniongeleshi kutoka nikuje?
Unajua si kupenda kwake. Yeye ataona mtoto ako sawa, lakini si kupenda kwake. Si kupenda kwake kabisa. Huyu mzee si kupenda kwake. Ile vitu zenye zimefanywa kwa huyu mzee ndio zimekoroga huyu mzee kabisa. Kwa hivyo huyu mzee haoni chochote kile ambacho kinachofanyika hapa hivi.
Babe, toka hapa.
We toka.
Shida ni huyu mama.
Achana na wachawi.
We toka.
Toka hapa tuende.
We unaenda wapi Baba Njeri?
Ati daktari ameenda, nimemchukua.
Toka. Hata una adabu. Huyu mwanamke shida yake ni nini?
Tafadhali hebu niitie babake kidogo, si kwa ubaya. Muite tu kidogo.
Baba Njeri kuja.
Usiende huko.
Baba Njeri kuja. Kuja Baba Njeri. Ndio huyu. Ndio huyu.
Ni nini? Eh, eh.
Atakaa hapa mpaka tumalize hii shughuli. Unajua ulimwengu mahali umefika kuna watu wabaya. Watu ni wabaya.
We nyamaza.
Kwa sababu mzee kama huyu pamoja na afya yake hivi amebadilishwa mawazo, haoni chochote, anafikiria tu chini ya miguu ya huyo mama, ndiye anafikiria tu, ndiye anafikiria tu.
Tunasikia vile anapiga mdomo huko.
Mzee, unajua mtoto ni mgonjwa?
Lakini mimi najua kwa sawa.
Hebu muite.
Njeri.
Kama ako sawa, hebu muite.
Njeri.
Mara ya mwisho ulikaa na huyu mtoto kwa meza ni lini?
Juzi tu.
Juzi gani? Sema juzi gani? Wacha kuwa mrongo, sema. Mara ya mwisho kukaa na mtoto ilikuwa ni lini?
Last week, nafikiri last week.
Last week gani na miezi 3 hajaongea.
Huyu ndio mtu nasema ako mzima huyu. Unaona? Wewe uko na maiti ndani ya nyumba mzee.
Na haoni, na anatoka wanaburudika huko. Hashughuliki na mtoto hata kidogo. Hashughuliki. Hashughuliki.
Kazi yenu ni ngumu. Mama, hebu simama pale.
Haja yangu mimi ni mtoto akue sawa.
Hebu inua mtoto kichwa. Ndugu, unaona msichana wako.
Njeri.
Huyu ni mtu ako hai huyu.
Ona.
Njeri.
Ona, ona. Huyu ni mtu ako hai huyu.
Unaona?
Njeri, amka.
Kama singekuja. Kama singekuja.
Angekuwa sawa.
Angekuwa sawa gani?
Hebu nishikie hapa hivi. Shika na hiyo mkono. Shika kabisa. Shika. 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 Huyu sina shida na yeye kwa saa hii. Amekorogwa kabisa, amekorogeka.
Mtoto.
Nishikie huyu msichana mkono. Shika msichana mkono mzee.
Mama, Mama Njeri.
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 Mwache, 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 mwache.
Daktari, mtoto wangu atakuwa sawa.
Mtoto atakuwa sawa.
Njeri. Njeri mama. Njeri. Njeri.
Njeri.
Unaona?
Njeri.
Unaona?
Hey.
Unaona? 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 Unaona?
Ona. Ona. Na umesema mtoto ako sawa. Tumesema mtoto ako sawa. Njeri.
Endelea hapo.
Njeri. Njeri. Njeri.
Mama njoo.
Njeri.
Kuja. Kaa hapa mama. Yule mtoto kuna vitu yule mama alienda kwa mganga akafanya.
Mganga mgani?
Na alipoenda kuna vitu alipewa akakuja akaweka kwa maji. Vingine akaweka mahali hiyo mlango.
Wewe unaongea nini wewe? Mbona umeleta mtu muongo hapa?
Unaona mlango mahali mtoto anapita kwenda kwa hiyo bedroom yake, akaweka vitu kama chifu, akamwaga chini.
Nyamaza.
Huyo mtoto aliporuka hiyo hali ikabadilika. Ili lengo lake ni huyu mtoto asiseme ni kitu gani ambao anafanya na mzee wake.
Huyu mtu anakudanganya.
Na hii hali imekuwa for
Huyu mtu umemtoa wapi? Ni muongo huyu.
Huyu ni mchawi.
Umetoa wapi mtu muongo?
Hebu ninyamazie. Nikwambie uninyamazie mdomo.
Umeleta mtu kwa
Mwache, wacha ongee, wacha ongee, wacha ongee.
Nilikwambia unyamaze mdomo.
Mtoke muende.
Wacha
Umeletea mtu gani huyu? Ati daktari.
Nyumba ni yake ama ni yako?
Ni yangu.
Si nyumba ni yako?
Eh?
Sasa ile kitu ambayo tunataka tufanye, mwanzo ungetaka nifanyie nini huyu mama?
Atoke kwangu.
Hii ni fimbo ya Musa. Nimepewa hii fimbo na Roho. Funga mdomo kuanzia saa hii usiongee. Hata ongea mpaka wakati nitasema. Nataka nisaidie yule mtoto. Kitu ya kwanza, huyu nishamfunga mdomo, hata ongea tena. Ile kitu tutafanya, sijui kama uko tayari nisaidie mtoto ama nifungue hii nyumba yote.
Saidia mtoto kwanza.
Ni mtoto kwanza.
Kabisa.
Utaki mambo mengine.
Mtoto kwanza, nione akiwa vizuri. Mtoto kwanza.
Hebu nitie Brighton.
Brighton. Acha nimchukue. Brighton. Naitwa na daktari.
Bwana Brighton, nimefunga ule mama mdomo, hataongea hadi mtoto apone.
Okay.
Na ningetaka tufanye jambo limoja. Nataka maji na glass.
Ndio hapa ni kwake.
Oh.
Labda
Tusaidie maji na glass ili tusaidie yule mtoto, kwa sababu ile vitu ambavyo vimefanywa kwa huyo mtoto ni vitu mzito sana. Unajua kuna watu wanafikiria kuwa mazinga umbwe hayako, mazinga umbwe yako. Eh?
He, kumbe nimeajiri mchawi kwa nyumba, kwa kazi yangu. Nilifikiria ni rafiki.
Huyu mama hataongea mpaka mtoto afunguke ndiye aongee.
Okay.
Nishafunga mdomo yake.
Na nilikuwa na jerere bro.
Nimefunga mdomo yake. Weka haya maji hapa hivi. Beba hayo maji. Nipe. Tuende kwa bedroom ya mtoto.
Nikuje daktari?
Njoo, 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 njoo. Huyu nimemaliza kazi yake huyu. Atatulia hapo mpaka mtoto apone.
Okay.
Hii ndio bedroom ya mtoto.
Hii ni mambo gani hii?
We nyamaza.
Najua wengi watajiuliza ni kwa nini maji. Maji ni uhai. Na maji ndio the only natural resources ambao Mungu alitupatia na mchanga. Kwa hivyo kitu yoyote mtu ambaye anafanya katika ulimwengu wa kiroho huwa lazima ihusishwe maji. Na ndio sababu tumegundua kuwa wakati huyu mama alienda akapatiwa vitu zake, aliweka pale kwa mlango na ngine akapatia mtoto akakula. Lakini kwa sababu ya zile nguvu ambao Mungu ametupatia ama Mungu amenipa, ninakuamuru wakati utakapokunywa haya maji, mama, mtoto wako atapona. Lakini pia ningekuomba usilipize kisasi, kwa sababu najua umekasirika sana, unataka kulipiza kisasi. Kwa saa hii sitaki ulipize kisasi, tunataka mtoto apone. Kuna kitu naniambia mzee aonje haya maji, na kuamuru uonje haya maji. Kunywa maji kidogo tu mzee, patia mama. Hii ni thibitisho kuwa nyinyi ndio mlizaa huyu mtoto. Na kuanzia saa hii yale mazinga umbwe ambao yaliwekwa kwa huyu mtoto, ninafungua, anapoenda kunywa haya maji, huyu mtoto amke. Patia mtoto maji. Support mtoto apatiwe maji. Support. Support. Kidogo tu, yaguze tu nini yake. Support. Kidogo tu.
Kunywa maji, kunywa maji Njeri. Njeri.
Bas. Wacha stoke sasa. Nipe hayo maji. Nipe.
Nipe.
Njeri.
Wacha sinatoka.
Njeri mama.
Wacha stoke.
Njeri.
Wacha stoke.
Njeri.
Wacha stoke. Wacha stoke. Wacha stoke.
Njeri.
Njeri.
Wacha stoke.
Njeri.
Njeri ni nini?
Ndio. Haya, mwache apumzike. Ulalishe pande ile hivi. Angalie pande ile hivi kidogo. Bas. Haya, mwache tu kidogo, mwache tu, mwache tu. Mwache tu. Njeri. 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 Na kuamuru mami uanze kuongea. Ongea mami. Ongea. Ongea mami.
Njeri.
Ongea mami.
Njeri. Mama ako hapa Njeri.
Ndio huyo.
Njeri. Njeri. Yes, mama.
Usimwamshe, usimwamshe, mlashe tu hivi pole pole. Mzee kaa hapo.
Mama, nimekuja. Nimekuja. Nimekuja mami. Nimekuja. Nimekuja mami. Ni nini mbaya? Mama? Mama? Njeri? Ni nini mbaya? Nyamaza. Nyamaza mami.
Mpea maji tena.
Nyamaza.
Mpea maji. Kunywa kabisa kidogo tena. Kunywa maji. Patia mzee, patia mzee. Mzee kunywa hayo maji, kunywa hayo maji mzee.
Mama, nimekuja, nyamaza. Mami, ndio huyu mimi, nyamaza. Basi, nimekuja, niko.
Hebu mweke alale hivi vizuri, alale hapo hivi.
Nimekuja mimi.
Alale hapo hivi, msongezee vizuri. Unajua bado hana nguvu.
Mama, nimekuja, yes.
Mzee umeamini mtoto ni mgonjwa?
I'm here mama.
Eh?
Mimi nashangaa.
I'm here mami.
Nilikuwa nafikiria ako sawa.
Yes. Mm.
Njeri.
Siendi tena mama, siendi, siendi, niko hapa. Niko hapa mami, niko hapa. Nyamaza.
Sasa mtu anafanyia mtoto kama huyu vitu kama hizi.
Siendi, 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 siendi mami, siendi.
Eh? Huyu mama anazaa kweli? Eh?
Niko hapa.
Kufanyia mtoto kama huyu vitu kama hizi?
Niko hapa mama.
Njeri.
Hata huyu mtoto mara ya mwisho alikula ni lini? Mzee unajua mara ya mwisho mtoto alikula ni lini?
Mama, mama,
Amekuwa akichungwa.
Na nani?
mama.
Nani alikuwa akimchunga?
Yes.
Eh? Angalia vile mtoto amedhoofika.
Yes mama. Ni Shiko.
Shiko.
Shiko ndo alikuwa anamchunga.
Hakuna kitu alikuwa anachunga.
Oi mamangu, nyamaza basi.
Hakuna kitu alikuwa amechunga.
Ni Shiko. Shiko amefanya nini mami, niambie? Amefanya nini mama?
Ah, mimi sielewi.
Nyamaza mami, nyamaza.
Yes.
Pole mama.
Oh yes.
Mama yangu pole.
Oh yes. Ah.
Pole, pole.
Patia mama hayo maji. Patia mama hayo maji ya kunywa kidogo pia. Mama imeisha.
Mama, amka, fungua macho.
Mama ujue yule nilikuwa nishamfunga mdomo. Sijui nimfungue.
Fungua macho, ni Shiko. Ongea mami. Ongea mami, juu babako hapa, ongea.
Sijui nimfungue.
Njeri, ni nini?
Acha niache.
Njeri.
Hataki kumshike. Hataki umshike.
Usiguse.
Usimuguze. Umefanya nini mtoto?
Hai.
Umefanya nini mtoto?
Njeri.
Ah, sasa si wakati wa kugombana. Ni wakati wa huyo mtoto akuwe sawa.
Mama? Mama?
Njeri uko sawa?
Mpatie hayo maji tena. Mpe maji. Msupport vizuri, muinue kidogo. Hebu leta mkono yake. Njeri, unaniona? Unaniona? Hebu fungua macho. Fungua macho mami. Fungua macho. Msupport. Haya mami, nyamaza. Ngoja kidogo mami.
Sorry mama.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Njeri, nakuamuru, hebu sema nini ilikuwa inatendeka kwa hii nyumba? Sema mami, ambia mama nini ilikuwa inafanyika?
Ongea.
Mwambie.
Shiko amefanya nini?
Shiko alikuwa anakuja hapa kila siku, anakuja analala chumbani kwako. Kila siku. Niko sijui nacho natembea kutoka hapo mpaka shule wapi. Alipochukua nani alichukua gari yangu akampatia Shiko. Shiko alikuwa ananipiga, ananiambia nitoke hapa, si kwako tena.
Mama, ongea.
Ongea mami, ongea, ongea. Ongea.
Nikienda kuambia nani ananiambia niende kwa mamangu, kwamba mamangu hanipendi ndio maana ameniacha huku.
Pole mama.
Kunateseka mimi mami, nateseka.
Pole. Mama, pole. Pole. Pole, sikuacha tena.
Kunateseka. Nani aliacha hadi kunilipia fee?
Pole. Hauendangi shule?
Niache kunilipia fee.
Na si nilituma pesa.
Anachukua pesa anampatia Shiko ndo anilipie shule na halipi.
Pole mama.
Siku zingine nilikuwa ananifukuza nalala nje.
Haya ndio mambo yanayotendekea watoto wakati wazazi mnasema mnaenda kazi, mnaacha watoto na watu wengine.
Pole mama. Pole mama. Pole, pole.
Hizi ndio shida zinaokumba watoto. Mtoto kama huyu alikuwa amefungwa, amewekewa mazingaumbwe na baadaye akabadilika yakawa ugonjwa. Mtoto alikuwa almost going. Eh? Kwa sababu umedhamini mtu, umemwachia mtoto ati atakuchungia.
Niliambia Shiko. Siku nilikasirika. Nikaambia Shiko kama mimi nimechoka. Na nitaambia mamangu. Shiko alichukua simu yangu akaipiga na ukuta alafu akanifukuza.
Unasikia?
Nikiwa sijui.
Unasikia?
Nikaanza tu kusikia sina nguvu, nikaanguka. Sijui anything kutoka hapo tena.
Pole mami, pole.
Mama, nataka umpatie haya maji ampatie nguvu. Ngoja kidogo.
Nakumbuka aliniambia kwamba kama nataka sijui nataka kumsema ata make sure sina nguvu ya kuongea.
Patia maji atampatia nguvu sasa.
Pole mami.
Nisema ata make sure sina nguvu ya kuongea. Ya kukwambia wewe ama kukwambia mtu yoyote. Siende tena.
Siendi mama, niko hapa, siendi, niko hapa, siendi tena. Siendi tena na sikuachi, sawa? Na sikuachi tena. Sawa mama, nakupenda.
Mama, nafikiria utakunywa hayo maji. Kunywa hayo maji. Tumefungua zile vitu zilikuwa zimewekwa kwa mtoto. Kwa sababu ulikuwa umesema ni mtoto tu ulikuwa unataka aona akiwa sawa.
Ni mtoto kwanza. Hiyo ya wengine nitashughulikia.
Nafikiri mtoto amefunguka, si kwa sababu ya mapenzi yangu, ni kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na kuanzia saa hii vile vitu zote ambazo zilikuwa zimewekwa kwa huyu mtoto nina reverse kwenda kwa mwenyewe. Huyu mtoto kuanzia saa hii ako safe pamoja na wewe. Kulingana na masharti ambayo umenipatia na ambayo nimepewa na Mungu. Huyo mtoto ako sawa.
Mama, shika.
Mpatie maji ya kunywa. Mwacha apumzike kidogo tu.
Njeri, tulia kidogo.
Mwacha apumzike hapo kidogo tu.
Niko hapa, siendi. Siendi mahali.
Huyo yuko sawa sasa, mwacha apumzike.
Siendi mahali, sawa.
Nafikiria kuna yule mama nilikuwa nimemfunga mdomo, nataka kumfungua ili uniruhusu niondoke. Kwa sababu kazi yangu ishaisha hapa hivi.
Ni sawa.
Huyu mtoto yuko sawa. Ni nguvu nichakuja kwa mwili. Haya maji yamefungua na yameosha hii nyumba. Sasa niruhusu niende na kwa yule mama nimfungue mdomo aanze kuongea.
Sawa daktari.
Tafadhali. Twende, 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 twende.
Nakuja mama, siendi mahali.
Twende mzee.
Siendi.
Yule mama nilikuwa nimemfunga.
Siendi, nakuja.
Huyu ndiye anajiita Simba.
Huyu ndiye Simba.
Nifungue mdomo ama nimwache?
Fungua tusikie yenye atasema.
Fungua mdomo.
Fungua mdomo, atuambie fungua.
Nimfungue ama niache?
Kwani ulikuwa umemfunga?
Afungue aone vile Mungu hufanya.
Kunywa ya maji. Funguke. Chukua mzee glass. Patia mzee glass. Huyo nishamfungua.
Acha aongee.
Babe, kwani umerudi usaidie hao?
Side gani?
Huko huko.
Mtoto ameamka.
Msikia ameanza kupiga mdomo.
Nini ilikuwa imefanyikia mtoto? Amesema mambo mengine sikujui.
Mimi sijui hao ni yao. Hiyo ni yenu nyinyi wenyewe mmepanga.
Huwezi jua wewe.
So umesikia ameanza kupiga mdomo?
Kiburi iko juu.
Unajua alikuwa anasema ulikuwa unampiga.
Babe, umeiona nikimpiga?
Utaniruhusu niondoke kwa sababu mimi kazi yangu hapa nimemaliza. Mama ameanza kuongea. Shida zingine nyinyi wenyewe mtakumbana nazo.
Nitakuita daktari.
Ukinihitaji, unajua mahali napatikana.
Nitakuhitaji. Baba Njeri utamwambia aje?
Na
Ya ongei na nyinyi babe. Unaongea nao.
huyu unajua amechanganyikiwa, hakuna kitu ataongea kwa saa hii kwa sababu amefungwa.
Tuwezi ambia daktari kitu?
Hata yeye alikuwa hajielewi. So utaniruhusu niondoke. Na sijui Brighton ako wapi? Utaniruhusu niondoke kwa sababu kazi yangu hapa ilikuwa ni huyu mtoto hawe sawa, na mtoto kuanzia saa hii yuko sawa. Mshafungua huyu mama mdomo, wacha apige mdomo vile anataka. Lakini mkiwa kama unahitaji usaidizi wowote, unanihitaji, unajua Brighton anajua mahali napatikana na niko tayari kufanya kazi na kufungua hii nyumba yote. Asua mzee kama huyu, ile vitu yenye amewekewa jioni. Na ndio sababu unaona
Amewekewa nini? Wewe unaongea vitu gani? Huko unaongeanga nini? Amewekewa nini?
Mbona inakuuma?
Saila hakukuwa
Hapa anasema
Mbona
anaongea.
amewekewa nini?
inakuuma? Mbona inakuuma?
Mama msigombane.
Juu anaongea vitu hakuna.
Mbona umeshindwa kukuja?
Msigombane, msigombane. Mtaniruhusu niondoke ndio mgombane. Si wewe kazi yako ilikuwa ni mtoto awe sawa. Bas, nafikiri Brighton msichana yuko sawa, ni nguvu ndiye hajapata. Mtaniruhusu niondoke. Ni mengi yamefanywa hapa hivi. Lakini kiburi kimeisha, ameanza tena kuongea. Mngeniruhusu nifunge kabisa niende.
Usifunge kwanza.
Nimfunge kabisa niende.
Usifunge kabisa. Usifunge. Usimfunge kabisa kwa sasa. Si nimejua shida mahali imetoka.
Fikiri Brighton utaniruhusu mimi niondoke kwa sababu mtoto ako sawa. Sijui kama tunaweza enda pamoja na wewe umuone. Mama njoo.
Njeri ndio huyu.
Si unaona hata saa hii uso imebadilika. Sio kama vile saa ile alikuwa.
Ndio aka. Kamerudi.
Anaweza ongea? Hebu ongelesha.
Njeri, mambo. Ona uko poa, ona mami amekuja. Mami amekuja na kupenda.
Ile vitu ilikuwa imewekwa kwa huyu mtoto, aliweka akiwa na matumaini kuwa atakoroga akili ya mtoto. Bahati mbaya zile vitu zikazidi. Ndio sababu huyu mtoto alikuwa amebakisha siku kidogo sana aondoke kwa ulimwengu wa dunia. Ilikuwa imebaki kidogo. Na ni kama Mungu ndiye aliitisha huyu mama arudi. Kwa hivyo ile kitu najaribu kuambia watu, wacha kudhamini wafanyakazi kuwa watakuchungia watoto.
Ako sawa saa hii.
Kadri ya hayo yote unawadhamini, kuwa mzoefu wa kuangalia the welfare ya mtoto wako, welfare ya familia iko namna gani. Usiende ukadhamini watu kuwa wanakuangalia watu, hapana. Kuwa mzoefu wa kujua mtoto wako amepitia nini, your husband anapitia nini, ama your wife anapitia nini. That's the process ambao unaweza jua ni kitu gani kinatendeka kwa familia. Na huyu sio huyu peke yake, kuna familia mingi zimefungwa kutokoza kujua. Familia mingi zimefungwa kwa sababu hawaelewi, hawajui ni nini ambao kinafanyika kwa uso wa dunia. Na ndio sababu unaona huyu mtoto alikuwa vile. Hakukuwa anaongea, hakuwa anatingizika. Thank God, sasa mtoto ako sawa, anaweza ongea.
Wah, asante daktari.
Nafikiri kazi yangu imeisha hapo hivi.
We, mama, utaamka uoge?
Njeri, Mwache apumzike mwanzo.
So daktari, acha nikuzindikishe kidogo.
Ndio.
Wah, mambo ni ya maajabu. Mama Njeri, simu mshaongea na daktari?
Yes. Tumeongea na yeye, mzidikishe.
Eh.
Unipate juu tujue next move.
Okay, sawa.
Daktari, santi.
Shukran.
Aya.